Kwa jina naitwa Gideon Olelairumbe, ndio mkuu wa chuo cha VETA Tanga. Ndugu mwandishi wa habari, karibu sana muone kazi ambazo tunazifanya katika banda letu la VETA Tanga. VETA ni taasisi ya serikali yenye jukumu la kuhakikisha kwamba vijana wa nchi hii wanapata elimu, ujuzi na hatimaye kuweza kujitegemea, kuweza kufanya kazi zao binafsi na kuweza kuajiriwa vile vile. Katika ushiriki wetu wa maonyesho ya biashara na utalii hapa Tanga, sisi tumekuja na vijana wetu ili waweze kuonesha jamii ya Tanga na jamii ya Tanzania kwa ujumla kazi wanazozifanya wakiwa VETA Tanga, masomo wanayosoma wakiwa VETA Tanga, ubunifu wanaofanya wakiwa VETA Tanga, na shule yote ambayo wanajishirikisha au wanahusika wakiwa VETA Tanga, kwa lengo la kuhamasisha vijana wenzao waweze kujiunga na VETA Tanga, waweze kujiunga na VETA kwa ujumla, kwa lengo la kuwahamasisha jamii ya Tanzania kwamba wao sasa wanaweza wakatumia ujuzi waliopata VETA Tanga ili waweze kujitegemea na kusimama kwa miguu yao wenyewe. Vile vile vijana wetu wanaweza wakaajirika katika taasisi kubwa kubwa, na mpaka sasa hivi tuna vijana ambao wanafanya kazi ya halmashauri, TANESCO, mashirika mengi ya serikali na ya watu binafsi, ambao hao vijana wamepata ujuzi kupita VETA na VETA Tanga kwa ujumla. Kweli mwitikio wa vijana kujiunga na vyuo vya VETA nchi nzima ni kubwa sana. Kwa mfano, kwa mwaka jana tu ambao wamejitokeza kufanya interview au usahili wa kujiunga na VETA Tanga ni vijana 3,000. Na kati hao 3,000 chuo kina uwezo wa kuchukua vijana 200 mpaka 250. Kwa hiyo unaona wito ulivyo mkubwa. Lakini vile vile VETA Tanga au VETA kwa ujumla tunatoa mafunzo ya kwa njia ya aina mbili. Kuna long course na short course. Long course tunatumia miaka 2 na short course tunatumia wiki 2 mpaka miezi 6. Kwa hiyo vijana wanaweza wakajitokeza kusoma long course au short course. Short course, lengo la short course ni kuhakikisha kwamba wale watu ambao tayari wanajishughulisha na shughuli zao binafsi, tayari wana shughuli zao wanazozifanya mitaani au kazini, wanaweza wakapata fursa ya kuja kusoma ujuzi ambao wanapenda kuendeleza katika kazi zao za kila siku. Kwa hiyo short course ipo na long course ipo. Sasa long course mara nyingi tunatumia, wanakuja vijana ambao wanatoka mashuleni na wanatoka vile vile kwenye jamii wanaotaka kusoma, wanao wenye muda wa kukaa muda mrefu shuleni. Na kama mnavyofahamu, wengi wa long course ni hao ambao mnawaona wamevaa uniforms, wamevaa shati jeupe, ambao watu wengi wanawafahamu. Hao ni vijana wetu wa long course. Lakini tuna vijana vile vile wa short course ambao wapo, na kwa sasa hivi kwa VETA Tanga sana sana tumejikita sana kwenye short course za course zote. Alafu vile vile tumeanzisha kozi ya saluni ambayo bado haijapata mwitikio mkubwa sana. Tumeanzisha vile vile kozi ya painting ambayo bado haijapata mwitikio mkubwa sana, na kozi nyingine za aina mbalimbali ambazo ni za short course, ambazo lengo hasa ni kuwapa vijana practical au uzoefu wa kutenda wa kuweza kufanya kazi zao za kila siku. Karibuni sana kusoma hasa udereva ambayo ndio kilio kikubwa cha taifa, hasa udereva kwa lengo la kupunguza ajali nchini. Kwa ujumla niwakaribishe katika banda letu ili vijana wenu waweze kuona na kujifunza vitu mbalimbali katika banda letu. Karibuni sana.